Naam, karibu tena mwana BT Max, ni mwendo wa movie kali tu bila kupumzika. Subscribe kabisa ili uwe sehemu ya familia yetu hii kubwa. Mzigo unaanza hapa kijijini, mama amekaa na kijana wake huyu. Anamsema kwamba na mtindo wako huo wa nywele umefanya ufeli hata shule, si unajua wazazi tena. Basi malalamiko pale. Mjomba wako hataki kuelewa, anasema mama, haya ni mapigo ya kispasta sasa. Karia yake ya muziki inataka iwe hivyo. Mama anapiga spana, anasema wengine akina Tupac, lakini wewe utakuwa half pack sasa, yani hamna kazi kabisa. Dogo anasema niite Emi Bobo, hilo ndo jina lake la kisanii sasa. Noma sana pale. Mama anamwagiza kanifuatie hela yangu kwa jirani. Dogo anaanza kulalamika tu, mama tena kwa kutuma ni balaa sana. Huyu mama alikuwa na binti mwingine anaitwa Amaka. Ndio huyo hapo anamletea mama chakula, anasema hiki tayari kimeiva. Mjomba wako msanii kaleta benchi hapo haraka, wamwekee mama msosi. Badala ampe mama, anaanza kunawa yeye. Basi wanamsema pale, mpe mama hebu. Amaka yeye kasema nyie kuleni eh. Mjomba wako msanii kaanza kupiga tonge tayari. Huyu patamshinda sasa hapa. Huku kwingine sasa kulikuwa na chuo hapa na Amaka alikuwa ni mwanafunzi hapo. Darasa limeanza na ticha yupo mzigoni. Amaka kachelewa, lecturer anamuuliza, Amaka umechelewa leo tena? Anasema nisamehe. Basi anakaa hapo. Baadaye pindi limeisha, anaagana na shoga yake huyu. Amaka anaazima daftari, anasema nitakurudishia baadaye, kwani nitakuja, nataka kumwona Mr. Chijioke. Huyo Chijioke sasa ndo huyo lecturer yule anayemzungumzia. Basi wakaagana pale, kila mtu akala 50 zake. Mr. Chijioke ndio huyo hapa. Amaka anakuja anamsalimia, jamaa anasema, Amaka, nimekuambia mara nyingi ni Chijioke, usiniite Mr. Chijioke. Amaka anasema nikikuita hivyo nahisi kama nitakupunguzia heshima. Jamaa akasema hapana, ni sawa tu, niite Chijioke. Basi akamuuliza wapi unaenda? Amaka anasema naenda nyumbani. Akasema twende basi, naye uelekeo ulikuwa ni huo huo. Jamaa anamuulizia he, niambie kwa nini leo tena ulichelewa klasi? Amaka anasema nilikuwa na mengi ya kufanya nyumbani na nikashindwa kumaliza kwa wakati, ndiyo maana. Chijioke anasema sikiliza Amaka, najua una mengi ya kufanya nyumbani, lakini unayotakiwa kufanya hapa chuoni ni muhimu kuliko chochote, kwa hiyo usichukulie kawaida. Basi Amaka akasema nimekuelewa. Amaka akajipigia pande hapo, anamuuliza kama ana nguo chafu. Jamaa akasema hapana Amaka, usijali, sitaki kukupa majukumu nje ya masomo. Amaka akasema hapana, naomba nikusaidie tu, mimi sina shida yoyote. Alo, pale bwana mdogo kaambiwa yeye ajiangushe tu kwenye box pale, mengine refa atamaliza. Huku nyumbani mjomba wako msanii anakula mistari tu, yeye ndoto yake ni muziki na si vinginevyo. Dadake anafika hapa anamuita Ekene, hilo ndo jina lake. Jamaa anauliza umefika saa ngapi dada? Anamjibu utajuaje na upo bize tu, unapoteza muda wako kutuimbia vitu ambavyo havina maana, hata wewe mwenyewe huvijui. Ekene anasema dada, mimi ninaandika vitu vya maana, najua nini nafanya, kwa hiyo siwezi kuacha eti kwa sababu mtu kasema. Pale kinawaka tu na huyu dada yake, familia nzima hawapendi dogo aimbe hapo. Hatimaye kesho iliyosubiriwa ndo imekuwa leo. Amaka yupo tayari kwa Chijioke, huku anamsaidia kufua, stori zikiwa nyingi pale. Jamaa anasema najivunia sana wewe, naomba ujue hilo. Akamshika pale Amaka, basi huko msisimko wake anaujua yeye. Baadaye jamaa akasema nina njaa sana. Amaka tena anataka asaidie kupika, yani kila kazi anataka afanye yeye sasa. Basi bwana, jamaa akasema atamsaidia yeye aendelee tu na usafi pale. Hatimaye chakula kipo tayari, Amaka analetewa hapa na Chijioke. Basi ni furaha tu kwa hawa wawili, mtu na mwalimu wake. Anaulizwa niambie unakionaje? Anasema ni kizuri mno. Akasema nakupa 5 lakini. Jamaa anasema 5 tena? Nasema ndiyo, kwa sababu mimi ndo nipo kwenye 10 sasa, ningepika mimi ungefurahi zaidi. Baada ya pale walisindikizana tena. Chijioke hana noma na bibi Amaka naye hana noma. Hapo anatafutwa tu wa kuanzisha tu vyuma vilipuke. Demu anamuelewa mshikaji, mambo ya kufuliwa na mazagazaga mengi sana, bibi anajiongeza, lakini jamaa anashindwa kutumia mpira uliokufa kabisa huo. Upande huu tena inaonekana taksi ipo unga balaa. Ndani humo ni mabishano. Dereva anasema siwezi kuendelea na safari, naye madamu anasema sikulipi hela kama hutaki kuendelea na safari. Basi akawa ni mazito pale. Kama bahati tu Chijioke alifika pale, anaingilia mbungi ile, anasema mzee vipi tena? Dereva anasema nataka hela yangu tu mimi. Basi Chijioke aliona pale itumike busara ili jambo liishe. Akasema dada, mpe hela yake yeye aende, kisha mimi nitakusindikiza unapoenda. Demu kwa masimango sana ilibidi atoe hela na wakaondoka pale. Basi mazungumzo yalikuwa mazuri sana, wanaulizana tu wapi anaenda. Kumbe dada alikuwa naye ni lecturer mgeni kwenye chuo ambacho anafundisha Chijioke, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kupeana maelekezo. Bidada alikuwa bado mgeni wa mazingira, anaona kama huku bushi mno, ni ngumu kwake kusurvive. Baadaye walitambulishana majina pia, dada anaitwa Tosin. Basi jamaa ilibidi amwache pale aende alipoelekezwa kwenye ofisi za mkuu wa chuo. Huku sasa unaambiwa bidada Amaka anamwaza tu jamaa, anakumbuka namna alivyoshikwa bega mchana pale. Basi hisia zake zote zipo kule. Dogo anakoroma tena pale. Amaka akaona huyu mjinga ananisumbua, kamwamsha pale, anasema nenda chumbani kwako huko. Naam, huku njiani sasa mama Amaka huyo hapa anatembea, anaenda kwenye jambo lake tena. Kuna mwamba anaendesha gari yake huku rodi, yupo taratibu lakini kama ana mawazo fulani. Bwana we, saa ngapi astaki kumgonga mama Amaka hapa. Basi breki kama zote unaambiwa zilipigwa pale. Mama Amaka alibaki pale kaganda, haamini kama kapona. Jamaa alitoka na kumwomba msamaha sana kwamba nisamee sana, nilikuwa haraka mama yangu. Mama Amaka naye mtata lazima amtikise kidogo pale. Mwisho wakaelewana na jamaa akasema nikupe lifti, naenda njia hiyo hiyo. Mama Amaka kwenye gari kapigwa tu kiyoyozi kidogo, kaanza kumwaga sifa kama zote. Akamuuliza jina nani? Jamaa akasema naitwa Uche. Unatoka kijiji hiki? Jamaa akasema ndiyo. Wazazi wako je? Akasema Mr. na Mrs. Okafor. Sidhani kama unawajua. Sidhani kama unawajua. Akasema Austin Okafori na Vivian. Uche akasema ndio hao hao. Mama anasema basi ni watu wapole sana wale, na wajua mbona. Mama Amaka akazidi kujiongeza akasema kwa hiyo unataka kusema wewe ndo unajenga nyumba kubwa hapo karibu na kwenu? Jamaa akasema ni mimi ndio. Basi mama anasifia mno kwamba Mungu amekuwa mwema sana kwako jamani, unafanya makubwa mno. Mama anazidi kushambulia tu kwamba mke na watoto wako basi wamebarikiwa mno. Uche anasema mbona sijaoa mama? Mama anashangaa kwa nini hujaoa na warembo wote hapa kijijini na huko mjini jamani? Uche anasema sijapata tu ambaye tunaendana naye. Mama anasema unahitaji mke nakwambia, tafuta mke. Basi Uche anasema naamini utanisaidia hata kuniombea nimpate. Mama anasema hilo limeisha. Huku sasa Tosin yule mada mgeni unaambiwa anapambana sana, ametuma ujumbe mjini lakini internet hamna, kwa hiyo haujaenda. Ikawa bahati akakutana na Chijioke akasema nikupeleke sehemu mtandao unashika vizuri. Ndio hawa hapa wamefika hapa. Amekaa kidogo anasema oh jamani, meseji yangu imeenda jamani. Baadaye wakaanza mazungumzo ya kujuana na mambo mengine zaidi. Tosin analalamika kwamba hajapenda kuletwa kijijini na amepambania uhamisho hajafanikiwa. Jamaa akampa moyo kwamba hata hapa ni pazuri, atapata marafiki wema sana. Tosin anajitangulizia pasi, anasema wema kama wewe vile ulivyo. Basi muda wa kukaa pale uliisha, kila mtu ilibidi aende anakokulaga sasa. He, pazito hapa. Hapa nyumbani mama Amaka yupo zake anaweka sawa maandalizi ya msosi tena. Mara anaona gari kali sana inasogea mbele yake hapo. Bila shaka huu ugeni ni wa Uche na si mwingine, kijana yule aliyekutana naye barabarani. Uche anasema nilikuwa napita nikasema nikuone. Mama anasema karibu sana mwanangu. Jamaa bado anasema tukio la mara ya mwisho lile halikukuletea shida kweli? Mama anasema jambo gani? Uche anakumbusha barabarani siku ile. Mama anasema ah, mbona ilikuwa jambo dogo tu mwanangu. Basi wakiwa pale kuna muujiza ukatokea pale. Yaani Aposto anaitwa tu, anaambiwa njoo uone huku kuna muujiza. Uche haamini anachokiona machoni mwake. Alikuwa si mwingine bali ni binti ya Amaka, binti wa mama hapa anatoka humo ndani. Basi Uche macho yake yote kwa Amaka. Mama anasema ni binti yangu huyo. Uche anasema oh, wow, ni mzuri mno. Basi mama anasema najua kuwa ni mzuri. Ah, jamaa hapa hapindui, ameshazama moja kwa moja. Sasa bana, Amaka naye alikuwa anakuja huku kwa Chijioke, yani Amaka kazama huku, yani huku anapambana na nguo za mshikaji. Kweli mambo si mambo. Jamaa anasema nimechoka sana. Amaka anaongeza ubunifu, anasema naweza kukufanyia massage na ukakaa sawa. Jamaa anauliza kweli? Amaka anasema ndiyo. Basi jamaa akasema sawa. Basi Amaka ilibidi amalizane na nguo kwanza zile. Ndio huyu huku sasa akaja hapa anasema mimi niko tayari, unachotakiwa kufanya ni kuondoa hiyo tisheti yako tu sasa. Du, mle ndani kutawaka moto sasa. Jamaa anatoa nguo ile, Amaka mwili unasisimka tu hapo, mambo mazito haya. Amaka huyu huku nyumbani, mawazo yote ni kwa jamaa tu. Mama naita binti yangu Amaka, hana time yeye. Mama anafika anasema Amaka, nakuita tupo kimya. Kumbe mwenzake anamuwaza Chijioke tu.
Mama anakuja hapa ana ajenda ya Uche. Amaka anasema Uche yupi? Mama anasema oh, samahani sikukutambulisha tu vizuri. Uche ni yule kijana aliyekuja hapa juzi. Amaka anasema yule mbaba? Mama anasema ah, mbaba wapi? Yule ni kijana kama wewe tu. Basi mama anasema unamwonaje yule? Amaka anashangaa, namwonaje kivipi tena? Una maana gani mama? Mama anasema unaweza kuona tu wewe, kama ukimwona anafaa ukampenda basi akuoe. Amaka kawa mkali pale, kuolewa tena? Nataka nimalize chuo kwanza. Mama anashangaa, sasa yani chuo ndo unasema umalize kwanza kweli mwanangu? Amaka hataki kabisa. Basi pale mama anasema kumbuka hata chuo nako hii ni mara ya 4 unafeli. Amaka anasema ndio maana Chijioke ananisaidia. Mama anasema kwa hiyo anakufundisha muda wa ziada? Amaka anasema ndiyo. Basi mama anaona mambo makubwa tena huko. Huku tena sasa Chijioke anaenda kwenye chimbo lao, anamkuta Tosin yupo tayari hapa. Wanasalimiana kama kawaida. Tosin anasema nimekuja kumpigia mtu simu hapa. Tosin anasema kijana kama wewe hutaki kuwa hapa wakati kuna ndugu zangu wanafundisha Kiingereza tu Ujerumani huko wakiwa hapa hapa nchini. Jamaa anaona mbona kama mchongo huu. Basi akasema ukipata linki hiyo nipe, nipo tayari kufuata mchongo popote. Baada ya pale Chijioke akasema nifuate. Demu anamuuliza wapi, yeye anasema twende tu. Huku njiani naye Amaka alikuwa mdogo mdogo, sijui ndo anaelekea kwa Chijioke, mambo si mambo hapo. Anasita kwanza kidogo. He, panakuwa patamu sana hapa. Kumbe bwana amewaona watu wanatoka chimbo. Chijioke yupo na huyu Tosin. Mambo yanakuwa mazito sasa. Siku hii chuoni huku Chijioke anapigisha pindi. Amaka hajamwambia chochote kuhusu alichokiona kule. Mara mrembo Tosin anakuja mlangoni pale. Chijioke anapigwa na bumbuazi kiaina, huku mrembo ana smile tu na kumpungia mkono. Anauliza, naweza kuja? Tosin anasema hapana. Saa ngapi Amaka asigeuke kuona nini kinaendelea huko, anakutana na sura ya Tosin mlangoni. Mambo mazito sana kwa binti huyu. Baada ya kumaliza session, kumbe Tosin alimsubiri Chijioke, ndio hao hapo wanatoka pamoja. Dada wa watu haamini kama kuna mpanzo ameingilia hapo kandarasi yake. Mazungumzo pale ya Chijioke na Tosin yanazua shaka kwa mtu yoyote aliye mbali, hata mwendo wao tu. Maskini Amaka haamini bado kama anapigwa chini au nini kinaendelea. Rafiki yake anaongea naye hapo, lakini hayupo pamoja naye. Inakuwa changamoto sana. Huku Uche sasa amekaza kuja huku nyumbani tu, wanapiga soga na msanii wa familia huyu. Anaona kama kapata meneja mwenzako hapa. Anasema mpaka nikujaribie kuimba au? Ah, mama akasema ebu wewe mwache bana huyu mgeni. Punde Amaka anaingia, anamsalimia mama, lakini pia anamsalimia mshikaji, anamuita Saa. Mama anasema jina lake Uche, kwa nini umuite Saa? Mama yeye anapambana kujiangusha tu kwenye boksi, lakini Amaka hataki kuweka tuta. Kweli hii noma. Amaka anasema nipo ndani. Mama anasema jamani, mgeni yupo hapa kwa ajili yetu, afu wewe unafika unataka ukakae ndani, naomba ukae naye hapa. Mama akasema ngoja nikawaandalie chochote. Lengo lake pale awaache wawili. Ndio hao jamaa anauliza, nasikia unamaliza chuo mwaka huu. Amaka anasema ndiyo. Unasomea nini? Business Administration. Jamaa akasema oh wow, vizuri sana. Basi pale jamaa anamwaga sifa. Ye Amaka anasema tu thank you, thank you. Inakuwa noma sana. Jamaa akampa uwanja Amaka kwamba unaweza kuniuliza chochote. Amaka anasema unajishughulisha na nini? Basi pale mjomba wako akaona hapa ndo pake. Mimi nipo kwenye usafirishaji, nanunua na kuuza vitu vingi sana, hasa magari ya kifahari. Amaka akasema oh, hiyo nzuri. Kaishia hapo yani. Amaka alikuwa anajaribu muda wote kukwepa kile kikao. Huku upande wa pili unaambiwa mambo ni moto tu. Chijioke anamleta Tosin kwake. Kibarua cha Amaka kinaota nyasi taratibu. Jamaa huku pia amewaletea zawadi nyingi sana hapa nyumbani. Kufungua gari tu kuna zawadi kama zote. Amaka yeye hafurahii sana huu mchongo, ila dogo na mama kwao wamefika yani. Wacha tuone mwisho wa vita hii. Amaka unaambiwa kaja hapa kwa Chijioke. Leo Chijioke anasema natoka, kwa hiyo si lazima sana ufanye usafi, unaweza kwenda tu nyumbani. Amaka alijaribu kusema hata kama haupo amwache tu pale yeye, lakini jamaa anampangua binti wa watu. Huku sasa pia msanii wako huyu dogo wake na Amaka naye ana jambo lake. Mara Chijioke anakuja hapa na huyu mrembo Tosin, panakuwa pazito pale. Ekene sasa haamini macho yake, anamuona Chijioke shemeji yake yupo na Tosin, huyu mrembo mpya kabisa. Mpenzi wake anajaribu kumtuliza, lakini dogo anaona hii noma.
Anarudi nyumbani huku Amaka anaandaa msosi hapa. Dogo kaja naye hapa anapiga stori za kizushi. Kwanza anasema nina issue iko deep sana. Amaka anasema issue gani? Anasema nimemuona yule boyfriend wako yule mwalimu ana mdada mwingine kule. Basi Ekene anajaza moto, anasema yani wanakumbatiana na makisi juu. Aisee, hatari sana. Tena sio amejificha, ilikuwa ni barabarani kabisa. Yule tena sio mwanamke wa kufua nguo kama wewe. Kamchanganya sana pale Amaka. Ilibidi amfukuze dogo tu kinomanoma, kumbe mambo ni mazito moyoni mwake. Anaona habari gani hizi anamletea muda huu. Amaka na ubishi wake akaona ngoja aende kwa Chijioke, anagonga mlango hapo, leo anatoka mrembo Tosin. Panakuwa pa moto pale. Anaulizwa tu kuna nani unayemtafuta hapa? Anasema Chijioke. Anaambiwa huyo hayupo, ameenda kununua vitu, unataka kuingia? Amaka anasema hapana. Basi Tosin anasema jina nimwambie nani, hujaniambia? Amaka anasema wala usijali, wala hata usimwambie kama nimekuja kumuulizia. Aisee, panakuwa patamu sasa. Endelea hapa. Kipindi cha maumivu ya ndani kwa huyo Amaka kiliendelea. Majonzi ni makubwa, akasikia sauti ya Ekene anakuja. Kajifuta machozi haraka. Ekene anashangaa, dada vipi, mbona unalia? Amaka anasema hamna kitu, mimi silii. Ekene anasema haiwezekani na kuona una machozi alafu unakataa. Basi Amaka anasema nilikuwa nalia ndiyo, lakini yameisha. Ekene anaumia, dada yake yupo katika hali ile, au ni mambo yale ya mwalimu niliyokwambia? Basi akasema nisamee mimi dada yangu, tafadhali jikaze. Amaka akasema nipo sawa mimi, mbona? Basi Ekene akabidi ajitahidi kumfurahisha dada yake pale na kumwimbia, yani anatafuta kila namna kumweka dada yake sawa. Mama akaja huku kamkuta Amaka kinyonge, akasema jiandae utoke kidogo. Amaka anasema hapana, sijisikii kwenda popote. Mama hataki kabisa, anasema Uche anakuja, anataka kukupeleka sehemu, ngoja nikuandalie nguo hapa. Mama yeye akitaka jambo lake anataka lifanikiwe tu na sio vinginevyo. Basi hatimaye ndio hawa hapa, jamaa anamfungulia mlango Amaka. Yaani hapo yeye mambo ni kama yote kwake, anajisikia kama kamaliza kila kitu. Njiani ndani ya gari unaambiwa Amaka ana kisirani tu, ile safari hakupanga yeye, mama akamlazimisha. Jamaa alimwambia leo nataka nikakununulie vitu vingi sana. Amaka anauliza kwa sababu gani uninunulie vitu? Yaani hunijui, unataka tu kuninunulia vitu kwa ajili yangu, unanufaika na nini wewe? Yaani lengo lako nini baada ya hapo? Jamaa akasema usijali Amaka, tutajuana tu, si lazima kwa sasa nikujue. Amaka bado akakazia, lengo la kutaka kujuana ni nini? Jamaa ndo akafunguka kwamba mimi nimekuelewa, kwa hiyo nataka kwanza kwa sasa hivi tuanze kwanza kwa kukaribiana, kufahamiana, baadaye tukipendana niweze kukuoa. Amaka ukimwambia swala la kuolewa, basi hapo unamchanganya kabisa. Anasema hapana, kwa sasa sipo tayari kuolewa na sipo tayari kufanya hivyo. Basi saundi zikawa nyingi sana kwenye gari, jamaa anajaribu kushusha nyavu. Mara mbele kule anaiona kapo inapita, kapo mpya mjini ile, bwana Chijioke na yule bidada Tosin. Jamaa yeye hajaona, lakini kwa bahati mbaya Amaka yeye kaona. Pale pale akabadilika ghafla, akasema tafadhali simamisha gari. Jamaa sasa haelewi nini kimetokea kwa sababu yeye yupo kwenye gari tu mle. Amaka anapiga kelele sana, anasema naomba simamisha gari unirudishe ulikonitoa. Jamaa yeye bado haelewi, anamuuliza vipi? Amaka anasema unirudishe tu nyumbani. Jamaa anajua utani, ila Amaka akakazia, anataka paka kushuka kwenye gari. Ilimchanganya sana Uche, yani wametoka vizuri eti ghafla tu warudi. Ilibidi amsikilize tu bibie anachotaka, basi wakageuza gari. Wanafika home, Amaka anashuka haraka na kuingia ndani. Maza na Dogo hawaelewi nini kimetokea, sio kawaida. Pia hata Uche hajashuka naye kala kona yake. Hao huku ndani ni masimango tu. Mama anasema we mtoto unapoteza fursa hii, mtu kanyoka vile we unazingua. Lakini Amaka anasema msimamo wake yeye sio kuolewa na Uche kwa sababu sio mwanaume wa ndoto zake. Mama anauliza yupi sasa ambaye unamuona wewe wa ndoto zako? Amaka kimya. Huyo akatoka zake nje. Amaka anakuja huku, yupo nje hapa, anamuona mwamba Chijioke anakuja, angarau roho yake kwatu pale. Jamaa anauliza mbona umekaa hapo? Amaka anasema nilikuwa na kusubiri wewe urudi. Anauliza nirudi kuna nini kwani? Amaka anasema nimezinguana na mama sana. Jamaa ilibidi asikilize mkasa tu sasa. Amaka anasema mama anataka niolewe na jamaa ambaye anaitwa Uche, lakini mimi simpendi, hisia zangu zipo kwako. Chijioke anaona makubwa hapa. Anasema najisikia amani nikiwa na wewe, nikiwa kwako na hata nikifua nguo zako. Pazito. Amaka anasema sema jambo basi, unanipenda?
Chijioke anataka kusema neno, Amaka anawahi. Au unampenda yule dada mgeni Tosin? Du, wamefikia huku sasa. Leo Amaka kachafukwa. Anasema huyo kaja juzi tu, lakini umekuwa naye kila muda. Mimi nipo na wewe siku zote, hata hujali upande wa hisia zangu. Aisee, ni majonzi pale, mtoto analilia wembe tu. Amaka anauliza huna cha kusema kwa hiyo? Jamaa anasema sijui niseme nini. Du, Amaka kamaindi katoka zake pale. Jamaa kakosa nguvu hata za kumzuia. Kesho yake chuo, jamaa anaingia, Amaka hayupo. Anamuulizia rafiki yake, anasema sifahamu nini kinaendelea. Aisee, jamaa anavurugwa sana. Hatimaye siku zilipita kadhaa, Amaka anakutana na huu ugeni sebleni. Uche bado hakati tamaa, ye mzee wa mitego tu. Amaka leo kawa mchangamfu, amekaa kwanza hapo akatanguliza samani nyingi kwa ile siku aliyomzingua. Uche hana noma, anasema hakuna lililoharibika. Basi Amaka anasema kama utanitoa out nitakuwa tayari muda wowote, hata sasa hivi. Uche anashangaa mbona ghafla sana, ama ni bahati kwake? Akasema ni sawa Amaka, wewe tu. Basi bibia akasema ngoja nikabadilishe nguo ndani upesi. Na baadaye walirudi. Leo Amaka anafurahi, anasema asante kwa muda wako, lakini pia kwa zawadi ulizoninunulia. Aisee, leo hata Uche haamini anachokiona. Siku hii rafiki yake Amaka alikuja kumuona, kwani bibi hata chuo haonekani. Anamuulizia vipi Amaka, anasema sina hamu tu na chuo, sidhani kama nitafaulu, kwa hiyo nimeacha. Sababu zile zilikuwa hazina mashiko, lakini Amaka alilazimisha lile jambo liishe tu juu juu ili asisumbuliwe na maswali. Joy sasa huyu alileta ripoti kwa mwalimu wao huyu ambaye ni Chijioke kwamba bibie kaacha chuo. Basi huku tena hawa wawili waliojichagua panachangamka. Wakati wanakula zile ndizi pale, Tosin akaropoka kwamba anapenda kwa sababu ndo chakula pendwa cha mpenzi wake. Chijioke anashangaa, mpenzi wako? Una mpenzi? Tosin anasema ndiyo, na nampenda sana, kuna tatizo? Anasema hapana, ni vizuri, hakuna shida yoyote, nimeuliza tu. Tosin anasema hata hivyo natamani sana niombe uhamisho, nimemisi kweli. Chijioke anakosa pose, anaona nimeyakanyaga. Kule kwingine pia ameshaharibu kwa Amaka, na huku nako mambo yanaenda hovyo. Amaka sasa aliletwa paka site huku, unaambiwa mtoto wa kienyeji huyo anashangaa tu, nyumba yote hii unajenga wewe? Aisee bwana we, hakuna dogo. Bwana Chijioke anapita zake pale. Ilimshtua kidogo huyu bibi ya Amaka, lakini yeye jamaa hajashtuka chochote yule Uche. Anamuuliza upo sawa? Anasema ndiyo, nipo sawa. Chijioke alikuja hapa nyumbani kwa kina Amaka. Mama kafurahi kweli kumuona ticha hapo. Baadaye akawa na mazungumzo naye ambalo ndo kusudi la kumleta hapa. Usiku baadaye mama akaita kikao hapo na watoto wake. Mama bwana amesharambishwa sukari huko na mwamba Chijioke kabadilika tena. Nimeita kikao hiki kuambia tu kwamba hakuna mtu anayeolewa hivi karibuni humu ndani. Amaka anashangaa, ndoa ile alilazimisha mama, leo anasema eti hakuna ambaye ataolewa. Anasema nataka usome umalize chuo, baada ya hapo utajua cha kufanya, na pia nitamwambia mwalimu wenu Chijioke aanze tena kukufundisha peke yako uelewe vizuri. Oh, hata dogo anashangaa, mbona Uche anakatwa jina tena? Mwisho wa maamuzi mama anasema ndiyo hayo, mimi nimesema, na akawaambia kuweni na usiku mwema. Alo, panachangamka sana humu ndani. Unaambiwa sasa Uche naye aliitwa pia kitchen party hapo. Anaambiwa tu kwamba binti yangu hana mpango tena wa kuolewa na wewe. Jamaa alijisikia vibaya sana, alijaribu kuhoji sababu lakini akapanguliwa kabisa. Mama alikuja kumpiga lecturer tena Amaka na zawadi juu. Anasema nataka usome mwanangu, lakini kulikuwa kuna jambo ambalo bibi Amaka yeye anawaza kama aliko sawa. Akamwambia mama, hebu niambie ukweli, kuna nini ambacho kimesababisha umebadilika? Chijioke alikuja kukuambia nini ambacho kikakufanya uwe hivi? Mama alikataa kusema zaidi tu ya kumwambia mwalimu wako alisisitiza tu usome, kwa hiyo mimi ndo nimeamua usome. Mama akamwomba sana kwamba Amaka aanze kwenda kwa Chijioke, na hatimaye Amaka kaingia tena mtegoni huyo hapo kwa mwamba, kwa sababu mama yake amemsisitiza aanze masomo. Pindi kama kawaida liliendelea humo ndani, lakini bibie kama bado hayuko sawa na mawazo. Chijioke anamuuliza mbona kama upo sawa? Amaka anasema hapana. Mwamba alitaka kumsindikiza hata baada ya kipindi, lakini binti alikataa. Anasema usifanye hivyo, mambo yangu yawe magumu, pia usifanye mimi nijisikie vibaya, naomba uniache, ninaweza kwenda mwenyewe. Siku nyingine hii jamaa alijaribu pia kutega kila mbinu za kumrudisha huyo Amaka, lakini binti bado hataki kuelewa. Ghafla mlango uligongwa, kwenda kuangalia pale, jamaa anakutana na Tosin. Amaka anasikia wanachoongea. Chijioke sasa ilibidi amkate jina Tosin kwamba kuna kazi anaifanya, tafadhali wataonana wakati mwingine.
Ile sio kawaida, hata Tosin anashangaa hajawahi kurudishiwa nje kule kule. Anarudi huku Amaka anataka kuondoka. Anasema niwaachie muda na huyo mgeni wako. Jamaa basi pale akajitetea sana. Anasema hakuna kitu cha muhimu ambacho nacho kwenye maisha yangu zaidi yako. Lile likamgusa sana bibie, hajawahi kuambiwa vile. Mwisho wa siku anasema tuanze hebu. Basi pale patamu, binti kaanza kula mpaka biskuti pale na kutembea wote tena, mambo yakarudi zaidi ya mwanzo. Mchumba alilala hapa sebleni, jamaa kaja kumfunika, yani ni upendo tu kwenda mbele. Huku sasa jamaa ameitwa tena na huyu Tosin, wanapiga stori kidogo, namwambia bana, mimi swala langu lile ambalo nilikuwa nafuatilia la kuhama limefanikiwa, maana yake anahama pale kijijini. Jamaa anampongeza tu, lakini Tosin anajiongelesha sana, mara nashukuru, mara nimekumisi, mara nitakumisi, yani ni mazito tu. Huku Uche naye anakutana na huyu bibi Amaka baada ya muda mrefu sana, anamuita na kumwomba msamaha. Anasema sikujua kama swala la mimi kukuoa linaweza kupelekea wewe ujitoe uhai. Bana we, mambo ya kifo tena. Bibie anashangaa, anauliza ulizitoa wapi hizo habari? Anasema mama ndiye aliyeniambia, ili siku ya mwisho kuja kwenu mama yangu alikwambia hivyo? Anasema ndiyo Amaka. Akasema asante. Ndio huyo alienda kukiwasha huko. Unaambiwa mama aliwekwa mtu kati hapo. Kwa nini alimwambia jamaa kwamba Amaka anataka kujiua? Mama naye aliona ajitoe kwenye msara, ilibidi aseme ukweli tu kwamba ile siku ambayo alikuja Chijioke ndio aliyemwambia kwamba binti yake anataka kujiua kwa sababu mama anamlazimisha aolewe na mtu ambaye hamtaki. Kwa hiyo jamaa akashauri haraka, mama utampoteza binti yako, mbadilishe mtazamo, amrudishe chuo. Aisee, Amaka anashangaa kumbe Chijioke ndiye aliyeharibu mipango yote maskini. Unaambiwa alikuja kukiwasha huku kwa jamaa hatari. Jamaa alijitetea, lakini msimamo wa Amaka ukawa hataki kusikia tena utetezi wake. Ile ikawa noma sana. Unaambiwa hata baadaye Uche naye aliporudi, Amaka amemkata jina, anasema sitaki urudi tena hapa, naomba mniache sasa nijisikilize mwenyewe, maana kwenye maisha yangu kila mtu amekuwa la kusema. Aisee, pazito pale. Jamaa alikubali matokeo. Anatoka pale anakutana na Chijioke pia naye alikuwa pale. Unaambiwa Amaka aliweka bidii kujisomea bila msaada wa mwalimu tena. Ameamua kufuata ndoto zake mwenyewe. Hata mchana akipika basi ni yeye na daftari tu. Yani inakuwa noma sana. Muda ulipita, walifanya mtihani na hapa anaweka vocha aangalie matokeo yake. Anamwomba Mungu tu amsaidie habari ziwe njema. Basi unaambiwa kafaulu pale, kapiga kelele mno. Mama anakuja anaambiwa tu nimefaulu. Aisee, ilikuwa furaha sana kwenye familia ile. Basi unaambiwa miaka kadhaa baadaye Amaka anarejea nyumbani akiwa mhitimu wa chuo kikuu sasa. Basi mapokezi ya mtaa toka barabarani huko, bajaji inakimbizwa. Mama anashangaa shangwe la watu na mjomba wako Ekene naye yumo kwenye nyomiro. Mambo ndo hayo yani. Hapo basi ndo mwisho wa kazi yetu hii. Msimamo wa Amaka umempa mafanikio tofauti na kile ambacho alikuwa akisikiliza hisia tu za watu wengine mwanzo.